Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Taarifa kutokea makao makuu ya nchi, hapa nazungumzia jijini Dodoma. Mkurugenzi wa idara ya sanaa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Emmanuel Ishengoma amesema kuwa muda umefika sanaa isitumike kama burudani pekee, bali iweze kutumika kama chanzo cha uchumi na kuwanufaisha wanaoitumikia. Dr. Ishengoma amesema hayo leo jijini Dodoma kwa niaba ya Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Pauline Gekul, mara baada ya kuzindua tamasha la kusaka vipaji liitwalo Mdundo na Voko.
Naitwa Dr. Emmanuel Ishengoma, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya sanaa ambayo ina dhamana ya kusimamia maendeleo ya sanaa nchini chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Chini ya idara hiyo kuna taasisi kama BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, Bodi ya Filamu Tanzania, COSOTA, TASUBA, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, na kwa pamoja tunasimamia mfuko wa utamaduni na sanaa ambao umeanzishwa hivi karibuni. Nazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mchengerwa mwenye dhamana ya kusimamia maendeleo ya utamaduni, sanaa na michezo nchini, na kimsingi alitakiwa kufika naibu waziri Mheshimiwa Pauline Gekul, lakini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuwa tayari alishathibitisha kushiriki shughuli nyingine, kazi hii ilipofika aliona ni mwafaka mimi nije nimwakilishe. Ndugu waandishi wa habari na wamiliki wa vyombo vya habari mliopo hapa, nafahamu pia kwamba tamasha hili linalenga kuibua vipaji miongoni hasa mwa vijana. Mnaweza msifahamu, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 241 inatuelekeza sisi serikali kuhakikisha tunaiendesha sekta hii ya sanaa kibiashara ili hao mnaowaibua waweze kupata manufaa na hasa ya kiuchumi. Manake muda umefika, sanaa isitumike kama burudani peke yake, bali iweze kuwanufaisha wale wanaoitumikia. Kwa hiyo tunalifanyia kazi hilo kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba sanaa na hasa mziki unawanufaisha watu wanaoshiriki katika shughuli hiyo. Na kwa hiyo sisi Tanzania tunayo Bongo Flava, tuna singeli, tuna taarabu, tuna mziki wa asili kutoka maeneo mbalimbali. Lakini je, hatuwezi kufanya jambo kwa pamoja tukawa na aina fulani kwamba mtu akitusikia anajua hao ni Watanzania? Kwanza hilo litasaidia kufanya reference point kwamba vijana wetu wanapokuwa wanafikiria kutengeneza mziki, na hasa hawa ambao mnatarajia kuwaibua, wanapoanza waanzie wapi? Manake wanapoanza wanakuwa stuck, wanakuwa wamekwama, hataki kuiga mziki wa mtu lakini anataka kwenda. Kwa hiyo unajikuta walio wengi wanawanda huko nje kutafuta mahala pa kuanzia, na ndio unakuta wanaingiza hivyo vionjo vingine. Si mbaya kuazima kionjo ukaweka kwako kwa minajili ya kuboresha, lakini sasa kila siku isiwe kuiga vya wenzetu na sisi tuwe na cha kwetu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linafanyika, na mimi ninayo imani kubwa kwamba jambo hili, mdundo huo ukipatikana, utakwamua vijana wengi. Inaweza kuwa sio lazima au muhimu sana kwa ambao wameshajiestablish kama wasanii wakubwa, kwa sababu tayari wao identities zao ziko clear, lakini hawa wanaoanza hawa wanapata changamoto ya namna ya kupata mdundo. Naomba nitumie hilo neno mdundo. Kwa hiyo hiyo ni kazi moja ambayo tayari tunaifanya. Lakini upande wa kutafuta vipaji, wizara tunao mpango tunaoita mtaa kwa mtaa. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri akiutaja mara nyingi, mtaa kwa mtaa. Tunalenga kuanzia juu kushuka mpaka chini. Imagine mtaa kwenda mtaa kutafuta vipaji. Kwa hiyo hiki mnachokifanya ni mchango mkubwa sana katika hilo wazo la kutafuta vipaji mtaa kwa mtaa, kwa maana kwamba hakuna Mtanzania ambaye hatafikiwa, labda yule ambaye hataki kujumuika nasi kuonesha kipaji chake. Sasa hiyo ni mipango ya muda mrefu. Sisi tumejipanga kuanza mwaka huu.
Tutakutana huko kwenye wilaya na maeneo mbalimbali ambako mnalenga kwenda. Mkiona inafaa tuungane kufanya hiyo kazi katika eneo hili la kanda ya kati. Sisi kama serikali tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba shughuli hizi mnazozifanya za kuibua vipaji, sasa hivyo vipaji vinavyoibuliwa vinakwenda wapi? Maana imekuwa ni changamoto, kunakuwa na mashindano kama haya, alafu vipaji vikishaibuliwa wakafika fainali, watu wakapewa zawadi 500,000, 700,000, milioni 1 na kurekodi wimbo. Kutokea hapo mdau huyo anakuwa hana pa kwenda, anabaki tu na jina la kwamba aliwahi kuwa mshindi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunayo mambo mengi ambayo tunafanya na anabaki tu na jina la kwamba aliwahi kuwa mshindi. Mambo mengine mnayafahamu kama mipango ya kujenga Sports and Arts Arena. Mheshimiwa Rais alishatoa eneo pale Tanganyika Packers. Mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo tukiwa na maeneo kama hayo, wasanii wetu hawa waweze kupata fursa ya kuweza kuonesha vipaji vyao katika arenas ambazo ni za kimataifa. Manake kama mambo unayafanya nyumbani tu na huonwi na watu wa nje, hata mtu wa kuweza kukushika mkono kukuinua anakuwa si yule ambaye ulimtarajia. Wanakuwa ni wale wale wa nyumbani. Lakini nadhani tuna jukumu kubwa zaidi la kuhakikisha tunawapatia audience ya kimataifa. Sasa wa kimataifa hawawezi kufika kama hatuna miundombinu kama hiyo. Natambua kwamba kilele ni tarehe 26, niwatakie kila la heri. Hapa katikati tutashirikiana kwa vyovyote, tuko Dodoma pamoja. Mkitaka tunaweza kuangalia uwezekano wa kuwapa afisa mmoja mkashirikiana naye katika levels hizo za administration, kama atatoka wizarani au Baraza la Sanaa la Taifa. Kumbukeni kushirikisha maafisa utamaduni wako huko kila maeneo. Actually wanavijua hata hivyo vipaji vyenyewe, kuweza kuwasaidia kuhamasisha watu kushiriki, na sisi tutakuwa tayari kuwaunga mkono.
Kwa mara ya kwanza tamasha hili liliandaliwa mwaka 2018 ambapo lilikuwa na mafanikio makubwa, kwani tuliweza kuwafikia vijana zaidi ya 3,000 na kupata washiriki 205 kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dodoma. Katika msimu huu wa pili, tamasha limelenga kuwafikia vijana wote wa kanda ya kati na kilele chake kinatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu, ambapo washindi wa shindano hili watajinyakulia zawadi ikiwa ni pamoja na kupewa nafasi ya kukuza vipaji vyao. Ndugu mgeni rasmi, ni ukweli usipopingika kuwa kwa sasa vijana wengi wamejiajiri kupitia muziki, na ndiyo maana sisi kama AFM Radio tukaona ni vema kutumia nafasi tuliyo nayo katika kuwashika mkono vijana wenye vipaji ili nao waweze kupata nafasi katika tasnia hii ya muziki. Kwa kuwa leo ndio uzinduzi wa tamasha hili, nipende kutoa wito kwa vijana wote wenye vipaji kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma kujitokeza kuonyesha vipaji vyao pale tamasha litapowafikia ili nao waweze kukuza vipaji vyao. Mimi kama meneja mkuu kwa niaba ya wakurugenzi na mwenyekiti wa bodi la AFM naahidi kuwa tamasha hili litakuwa endelevu na pia kwa vijana watakaofanya vizuri katika tamasha hili tutahakikisha tunawakuza ili nao waweze kukuza vipaji vyao kupitia muziki. Ni matumaini yangu kuwa tamasha hili litakwenda kufanyika vizuri na tutakwenda kufikia malengo yetu.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.